Wahitimu wa darasa la saba jumla yao ni 56, wavulana 28 na wasichana 28. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya kufanya mahafali ni kuchochea morali ya wanafunzi kuipenda elimu katika maisha yao ya kila siku, kuendana na malengo ya kuanzishwa kwa shule, kuhamasisha wazazi na jamii ya Kiislamu kuhusu umuhimu wa kuwapeleka shule vijana wetu wa Kiislamu, kuzindua jamii kuwa watoto wetu wanaweza kupata elimu ya dini na ya mazingira kwa wakati mmoja pasi na kuyumba, kuinua na kustawisha malengo na dira ya taasisi yetu ya Registered Trustees of Masjid Islamic inayomiliki shule hii. Shule imefanikiwa kutoa elimu bora kwa watoto kwa sababu ya kuwa na walimu na watumishi bora sana kwa kila idara. Shule imefanikiwa kuwafundisha wanafunzi kwa ufasaha na matokeo yake watoto wanakuwa mfano huko sekondari na hata mitaani. Shule imefanikiwa kufanya mitihani ya kitaifa ambapo kila mwaka ufaulu unaongezeka kama ifuatavyo. Mwaka 2020 wastani wa shule ulikuwa ni 204. 2021 wastani ulikuwa 253 ambapo shule ilikuwa ya kwanza kiwilaya. 2022 wastani ulikuwa 255 daraja A bora, na 2023 wastani ulikuwa 263 daraja A bora. Kwa mwaka huu 2024 shule imefanikiwa kuingiza wanafunzi watatu katika 10 bora, yaani nafasi ya pili, nafasi ya tatu na nafasi ya 8. Ndugu mgeni rasmi, shule imeweza kuongeza magari ya shule, yaani school buses, hivyo kurahisisha huduma ya usafiri kwa wanafunzi wetu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, bado shule yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Baadhi ya wazazi hawalipi ada na michango mingine ya shule kwa wakati, hivyo kukwamisha baadhi ya mipango na maendeleo ya shule. Shule ina changamoto ya ukumbi kwa ajili ya wanafunzi kutumia wakati wa chakula, mikutano, michezo ya ndani na sherehe mbalimbali zinazohusu shule kama.
Mnaweza mkaona ni kwa kiasi gani jumuiya ya Al Hijra ilivyofanya kazi kubwa sana. Mimi nawapongeza sana. Nawapongeza kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, kukua kwa taasisi kwa muda mfupi, lakini la pili, malezi mnayoyatoa na elimu kwa watoto wetu. Waswahili wanasema ubwabwa wa kushiba unauona kwenye sahani. Mimi nimefika hapa, ukiangalia gwaride lilivyoingia na kutoka, wasoma risala walivyosoma Kiingereza kilichonyoka, inanithibitishia ubwabwa wa kushiba tunauona kwenye sahani. Na hii inatokana na juhudi kubwa sana inayofanywa na walimu pamoja na walezi na wazazi. Utulivu wa wanafunzi mnaouona, wakasikia masomo yakawaingia, ni uthibitisho tosha nyumbani walitoka vizuri. Nyumbani kulikuwa vizuri, kukachanganyika na shuleni kukawa kuzuri zaidi. Ndio kwa maana hata matokeo ya moko Mnaona kuna A nyingi, B nyingi, C ziko tatu tu. Na mimi niwaambie kwa jinsi ninavyoona hawa, zile C zitakuwa B na B zitahamia kuwa A. Unaona kabisa vijana hawa wana uelekeo ambao wanaojua. Kile kikubwa zaidi, sio mara zote shule zetu zinawajengea wanafunzi uzalendo, hasa zile ambazo sio za serikali. Mimi nikupongeze mkurugenzi. Naweza kuambia katika shule zote nilizotembelea, shule yako inaweza ikawa nambari moja kwa kuwajengea watoto uzalendo. Ni shule chache sana wanafunzi wanaweza kuimba wimbo wa Afrika Mashariki, lakini ukiangalia wale vijana toka wamefika, wanavyoimba, wanavyopiga gwaride, kama mliwasikiliza vizuri, walikula kiapo cha kijeshi cha kuilinda nchi yao, jambo ambalo linafanywa na mtoto wa primary ni jambo la kupigiwa mfano. Sasa Mheshimiwa Diwani, wewe unashindwa kuwapatia jezi na mipira eh?
Nimepokea mheshimiwa.
Asio umepokea, sema.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Basi mimi kama diwani sikujua kama ni jezi kiasi gani na mipira kiasi gani, lakini nitawapatia kiasi cha shilingi 300,000 hapa hapa kwa ajili ya kununua jezi pamoja na mipira on the spot.
Huyu diwani wenu mimi namjua na marafiki wengi. 300,000 utatoa, lakini utatoa jezi za wa kiume, football, netball, mpira wa basket na vyote najua unaweza kwa kupata najua. Sasa haya umesema ya kwako na mimi nimekuongezea kwangu, lazima uyafanye yote. Utatoa 300,000 na hiyo mipira utaleta. Sasa kwa nini nasema hivi? Hawa viongozi wangu mimi nawajua kila mmoja na uwezo wake. Najua yeye ana hela ila yeye ana watu. Sio kama Mzee Mpili hapo sema na watu. Diwani ana watu, sio kama Mzee Mpili. Sasa mimi niwashukuru sana na niwaombe muendelee kuwa na moyo huo. Sisi serikali tutaendelea kushirikiana na ninyi. Mnachokifanya ni kikubwa sana. Tuchukulie hii shule isingekuwepo leo, hao watoto wangeenda kusoma wapi? Wangeenda umbali gani? Wangefundishwa nini? Unajua muda mwingine tuna elimu lakini mzazi mwenyewe lazima upende mtoto wako alelewe katika malezi gani. Sasa tunapokuwa na shule kama Al Hijra zinatusaidia kuwalea watoto wetu waende kwenye njia ambazo wazazi wanataka waende.
Hii ni mahafali ya saba, ni mahafali ya saba katika shule hii kwa 14 kwa watoto wa nasari na watoto wa darasa la saba. Hii ni mahafali ya saba kwa shule yetu tulikuwa tulipoanzisha. Lakini kwanza tulikuwa tunafanya shule hii ilikuwa bado hatujapata usajili. Tulipata usajili mwaka 2001 na mpaka leo ikawa ndio tuko katika hii ni mahafali ya 4 exactly yalitoka katika shule yetu moja kwa moja. Na mafanikio ya shule ni kwamba tulianzia shule na watoto wachache, tukiwa na watoto wa 4 tu, lakini mpaka leo tuna watoto karibu 1019. Lakini pia tulikuwa na madarasa matatu tu wakati tunaanza, lakini mpaka sasa hivi tuna gorofa peke yake na vyumba 19, alafu na mabanda ya chini tunayo madarasa 6. Kwa hivyo tunaendelea na bado tumepata nafasi, tumenunua baadhi ya sehemu ili kwa ajili ya kutanua shule yetu. Hayo ni mafanikio yaliyopatikana, lakini kwenye mafanikio ni lazima na matatizo yatakuwepo. Kwa wakati huu tuna shida sana ya sehemu ya watoto ya sehemu ya chakula, ambapo kwamba tunajaribu kujitahidi kufanya kila aina kwamba wapate chakula kwa sehemu kwa husika, lakini bado sio ile sehemu ambayo kwamba ni husika inafaa vizuri kwa watoto wetu kwa vile tulivyotegemea. Mafanikio ya usafiri tunayo, tunashukuru, tulianzia gari moja, lakini sasa hivi tuna gari 4 za usafirishaji wa watoto, kwa hivyo tunaendelea vizuri. Lakini ukiangalia sana pia tulikuwa na walimu watatu wakati tumeanza shule. Sasa Sasa hivi tuna walimu 29, lakini pia tulikuwa na wafanyakazi mmoja, sasa hivi tuna wafanyakazi 11. Kwa hivyo mafanikio yanaendelea vizuri, lakini mafanikio na matatizo yanakuwepo. Kile yanapoongezeka mafanikio na matatizo huwa yanazidi, kwa sababu unaendelea kupata wanafunzi, lakini unatakiwa utengeneze na nafasi ya kuwahifadhi hao wanafunzi waendelee kuwepo. Kwa hivyo kwa juhudi yetu, so kamati yetu ni mzuri na pesa inayopatikana yote inatumika katika maendeleo ya shule. Kwa hivyo tunaamini kwamba tutafanya vizuri kwa wakati mwingine wote. Vitengo vya kuhifadhisha Qur'ani vina msaada kwa kila eneo, kwa kila shule yake. Sisi kwetu sisi tunacho kitengo cha kuhifadhisha Qur'ani na watoto wanahifadhi Qur'ani. Sasa hivi tunao mpaka juzuu 11 wako watoto ambao kwamba wanahifadhi, na kwa mashindano ya TIPS huwa wanatoa. Kwa hivyo watoto wetu mara nyingi huwa wanashiriki katika masuala ya kishule. Lakini hii kuja nje, kwa sababu asilimia kubwa watoto wetu katika madrasa bado hawajapata nafasi hiyo ya kuwapeleka katika zile taasisi kubwa ambao kwamba zinahifadhisha Qur'ani. Lakini katika sehemu za shule watoto wetu wanahifadhi, na sherehe, kuna sherehe za kidini hapa kwetu sisi tunafanya, kwa na watoto huwa wanafanya kuhifadhishwa Qur'ani, wanatoa taarifa hiyo kwa wazazi wao. Tunashukuru, tunaendelea vizuri. Naomba sana walimu, naomba sana viongozi, wakurugenzi wa shule nyingine wajitahidi sana kuwasaidia hawa walimu. Kusema ukweli, katika mishahara yote tunawapa walimu ni sawa sana posho, sio kwamba inawatosha katika maisha yao. Kwa hivyo kama hatukuwatengenezea maisha mazuri, hawataweza kufanya vizuri katika kuendeleza shule zetu hizi. Mshahara anaopewa mwalimu hata mlipe milioni 1, lakini bado ni hela ndogo sana kutoka maisha yanayopanda sasa hivi. Naomba sana viongozi wenzangu wajitahidi na tuwasimamie katika mikopo, kwa sababu hawa walimu pia huwa wanaomba mikopo, lakini kama hatukufanya bidii sisi ya kuwasaidia, hapa kwetu mtu akiomba mkopo asubuhi, jioni huwa anapewa mkopo. Kwa naomba na shule nyingine wafanye hivyo hivyo, kwamba at least wasiwasumbue hawa walimu, wajitahidi sana kuwasaidia walimu hawa ili wafanye vizuri.